Tumia, alafu tutaangalia maneno yako mzee.
Kijana wangu, hii 100 ndio wanipa mimi jamani. Ani nataka nikuulize kijana wangu, si umetoka Nairobi? Umeweka mafuta gari 10,000 kufika mpaka hapa. Mimi nimekuona hivi, nimeona matarajio yangu, nimejua mtoto wangu amekuja. Alafu hii 100 kijana wangu ndio naonachia mimi.
Mzee wangu, naomba tafadhali pokea hii. Pokea hii, nikifika huko nitakutumania.
Juzi najua kijana wangu ulipokuja mamako ulimwachia 5,000. Mimi ukaniachia 200. Leo hii tena najua umekuja mamako umemwachia zaidi, wanipatia 100. Inamaanisha hivyo ukija wakati mwingine utampa mamako, mimi utanipa chochote. Ani umesahau kijana wangu jinsi mimi nimekula shida. Sasa niko na madeni nadaiwa tele chungu zima. Ani wewe unataka mimi nife hapa nikiona hii madeni? Sasa hii hunisaidii na chochote. Lakini labda unalilia leo nikifa tu nikianguka, basi majeneza watu wanaambia wewe mmepelekeni baba yangu mochari, sijui nini. Hadi mimi nipeleke mochari wakati hujanisaidia. Kuna kufanya gani?
Mzee wangu, naomba tafadhali usongee. Hao ni maneno mazito unaoniongelea mzee wangu. Tafadhali nakuomba usongee maneno kama hayo. Hii ni safari mzee wangu. Hii ni safari mzee wangu. Naomba nikifika tu hivi mzee wangu nakutumia, nakupigia simu na nakutumia chochote mzee wangu. Hata usio na wasiwasi mzee wangu.
Hai, kijana wangu, mimi nakuomba. Mimi nakuomba, umesema unaenda? Okay, nakuombea safari yako uende salama. Mimi sina shida na wewe.
Asante sana mzee wangu. Asante sana mzee wangu. Nikifika tu hivi nakupigia simu mzee wangu. Asante sana. Sababu mimi nataka nikuache ukiwa na furaha na mimi ninapokwenda safari pia niwe na furaha mzee wangu. Asante sana mzee wangu. Asante sana.
Cut.